Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante sana Maisha ndio kamera leo. Cameraman ambaye anafanya haya mambo hapa. Shukrani kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia na subscribe basi kama hujafanya hivyo. Gangana Info Channel tupo kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali. Zipo ambazo zitakuelimisha, unazipokea kwa namna hiyo, kukufurahisha, kukuburudisha, na zipo ambazo pengine zitakustaajabisha. Sisi ni watu ambao tunakupa matukio mengine ya kitofauti kwenye jamii kwa namna moja ama nyingine. Na tunakuletea kwako watu ambao saa nyingine wana changamoto ambazo wewe mwenyewe unaweza ukatafsiri yule mtu ana changamoto, lakini watu hao hao wapo ambao wanaumizwa zaidi na hali zao, lakini wapo ambao wameridhishwa na hali zao, na wapo ambao wanajitokeza kwa ajili ya kukupa nguvu wewe ambaye pengine una changamoto kama ya kwake. Ndio, na hapa tunaye kijana Daniel Joseph kutokea Moshi Kilimanjaro huko, na kwa sasa yupo hapa Dar es Salaam akiwa miaka 7 sasa hivi tangu abadilishe maisha yake kwa kuwa na muonekano wa kitofauti ambao ulisababishwa na ajali. Ajali ikiwa inatafsiriwa shoti ya umeme kwenye gari. Imekuwaje na lini hasa, mpaka sasa hivi yuko kwenye hali gani ya kimaisha? Ninaye hapa Daniel. Habari yako brother?
Nzuri kaka.
Sijui mtu akikwambia pole unaipokea hivyo ama mwingine mtu hataki kusikia neno hilo. Mimi ningependa kukwambia pole kwa hali hiyo ulivyo.
Nashukuru kwa sababu Mungu ndo muweza yote.
Tuliona taarifa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, Dr. Isaac alikupeleka pale Clouds FM. Tukasikia hiyo. Lakini nikasema ni vyema tukamfuata Daniel tuweze kuzungumza naye kwa undani zaidi na hata tukaileta hii kwenye muonekano wa watu, maana kule ilikuwa kwenye kusikia zaidi. Naambiwa 2014 ulipata ajali ya shoti. Mpaka sasa hivi uko kwenye hali hiyo, shoti ya umeme. Kidogo tu angalau unaweza kutuambia ilikuwaje siku hiyo na unaikumbuka siku yenyewe?
Naikumbuka ilikuwa ni 2014 mwezi wa 7, siku ya fainali ya kombe la dunia. Nilitoka nyumbani, kuna rafiki yangu alikuwa amelima shamba, akaniambia niende nikamsaidie kwa sababu kulikuwa kuna Wamasai wanaingizaga ng'ombe kule mashamba, wanaharibu mifugo ile. Kwa akaniambia nikamsaidia, nikaenda kumsaidia, tukapakia mahindi na majani yake, tukawa juu ya gari kule. Ila wakati tunarudi nyumbani nilisinzia kutokana na ule uchovu nilikuwa nimefanya kazi. Mwenzangu akaniambia inama waya huo. Ile nimeshtuka niangalie huo waya uko wapi, umeshafika usoni. Ukanipiga hapa kama unavyoona hapa. Uliponipiga ukanipasua hadi fuvu, ukagusana na wenzake. Ile gari likashika moto. Nikaendelea kuungua, ile mwenzangu aliruka. Ila aliporuka nilikuwa bado nishapoteza fahamu tayari. Ila kwa jinsi nilivyohadisiwa aliruka, na pia baadaye hakujulikana alipo. Mimi nikawa bado niko kule. Kwa hiyo wakahisi labda wote tumeruka. Kwa hiyo nikaendelea kuungua, baadaye akafikiria, si unajua na ngozi ya binadamu inavyonuka ikiwa inaungua. Wakaamua kuangalia sasa nani aliobakia kwenye gari. Ndio akanikuta, wakanichukua wakanipeleka KCMC pale. Ila nikiwa nimezimia, nililazwa ICU kama miezi mitatu hivi
ICU pasipo kupata fahamu yote.
bila fahamu yoyote ile, nikiwa na tundikiwa drip na kuongezewa damu. Ila baadaye nilivyozinduka, nilivyoona ule umeme ule, nikazimia tena. Ni baadaye
Umeme upi? Mwanga wa taa hospitali,
taa ile nikazimia tena. Yaani kiasi kwamba ndugu zangu wote walijua kwamba nishafanyaje, nishakufa. Lakini nilimuona babangu. Yaani alikuja, ile aliruhusiwa, unajua ICU hawaruhusiwi watu waingie wengi. Baba alikuja.
na ulimkumbuka.
Yaani kwamba ile unaambiwa Daniel, unashtuka, unafungua macho, unaona baba. Nijisikia faraja sana. Aliongea mambo mengi sana na akiwa anaonyesha sura ya huzuni. Lakini baadaye nikawa nashindwa kuongea kwa sababu mdomo ulikuwa unashindwa kuongea, nini nashindwa kufanya chochote kile. Muda ukawa uruhusu tena wa kuendelea kukaa pale, akatolewa nje, Nikaendelea na matibabu, wakaja madokta ambao yani bahati nzuri kilichonisaidia kulikuwa kuna madokta wale wanakujaga yani tu wenyewe yani kwamba kusaidia mahospitali
Hususan madaktari kutoka nje wale.
wa nje walikuja, nakumbuka walikuwa Wajerumani. Walivyokuja wakanisaidia, walikata ile pua, maana ilikuwa imeisha yote. Wakaikata ile pua kwa sababu ingeendelea kukaa pale ingeoza, kwa hiyo ningeoza kote. Wakaitoa. Baada ya kuitoa nikaendelea, wakaanza kunibandika ngozi kichwani, kunibandika ngozi huku usoni, ila sasa kila wakibandika ngozi inaoza kutokana bado ule moto uko ndani. Nenda hivyo hivyo, nikatoka pale ICU nikapelekwa wodini, nikakaa kama miezi 6, kwa hiyo kama miezi 9. Katoka nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa nikarudi mtaani. Kurudi mtaani niliumia sana, ya kiasi kwamba ingekuwa naamini kwamba kwa sababu kuna dokta mmoja ni Muhispania alishaniambia, akaniambia, umeona wewe ungekuwa nchini kwetu ungekuwa unatumia madawa ya kulevya au ungejiua.
Yaani kwa jinsi ile muonekano ulivyokuwa sasa.
Nilivyokuwa yani kwamba ni mtu labda naweza nikawa na mawazo sana, sawa, au nikakata tamaa ya maisha. Yani alinipiga mgongoni hivi, yani kwamba anafurahia kile anachokifanya, na mimi nilijisikia faraja sana,
Kama wewe ulijikubali sasa hivi.
nijikubali. Ila sasa nikafikiria, sasa naenda mtaani sasa hivi nishakuwa mtu ambaye mwenye sura nyingine tena, nafanyaje ili nisiumie moyoni, sawa? Kwa sababu mimi nisiangalie kwamba wewe unataka nini, niangalie mimi moyo wangu unataka nini. Nikagundua mavazi gani nitavaa ili mambo yaende sawa.
Shikilia hapo hapo kwanza, usiendelee hapo kwenye mavazi. Nataka nikurudishe nyuma pale. Uliposema ulisinzia. Mwenzako akakushtua akakwambia inama. Lakini katika kuinama ikabidi kwanza labda kile kitendo cha kuchungulia huo waya uko wapi. Ina maana kusinzia kwako ulikuwa umekaa, si ndio?
Ndio. Yani kwamba ile gari ni fuso zile zine bomba. Kwa hiyo jinsi nilivyokaa hivi, afu nikafanya hivi. Kwa yani hiki shingoni huku kilegemea na ile bomba. Kwa ile inama waya hiyo sininyanyuke hivi. Kwa ndio ile waya ikawa imeshanipiga uso.
Gari haikupata madhara.
Iliungua kidogo. Iliungua samahani, lakini naomba kwa hivyo vitu
Sawa. Sawa sawa. Pole sana. Na mwenzako kasema aliruka, julikani alipo. Mpaka sasa hivi yuko wapi?
alishakuwa chizi sasa hivi. Yaani kwamba kwa kile kilichotokea alichanganyikiwa. Ndio.
Sawa, turudi pale kwenye mavazi. Ili kulazimu wewe uishi vile ambavyo nini unataka na si kwamba mtu akikuangalia nini anataka. Kwa hiyo uliamua kujibadilisha mavazi. Mavazi aina gani na kwa nini ilikuwaje?
Kwamba cha kwanza nilienda kwenye kioo nikajiangalia kwanza ni mimi huyu. Sawa. Sasa kama ndo mimi sasa ndio imeshatokea, nafanyaje?
Na hiyo moment ya kujiangalia kwenye kioo, Daniel, unaona muonekano wako ni tofauti. Moyoni kwanza ulifikiriaje? Unajiona picha kwenye kioo tofauti pengine
Yaani kwamba nilichokiona sikutaka kukumbuka kwanza sura yangu ya nyuma. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, ukiniambia sura yako ilikuwaje nishaisahau. Mimi nakumbuka sura niliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo ningeruhusu kwamba nifikirie kwamba sura yangu ilikuwa hivi, kwa nini ilikuwa hivi, mpaka leo tusingekuwa tunaongea hivi. Kwa hiyo kwamba niliifuta ile kule, afu nikaiweka hii hapa. Sasa na sura hii hapa, nafanyaje? Niishije?
na jamii inakuzunguka.
Inanizunguka ili mimi nisiumie.
Mavazi yalikusaidia na alikuwa ya aina gani?
Saidia. Nilikuwa najifunga yani hivi. Unaona? Baada ya kujifunga nikarudi mtaani. Nikasema cha kwanza inabidi niende polisi.
Polisi kwa nini?
Kwa sababu niende polisi nikaripoti kwamba mimi ni mtu fulani nilipata ajali. Yaani kwamba Lile vazi nilolivaa kwa mtu akiniona atanichukulia ni muuni, mwingine atakuchukulia ni mwizi, jambazi. Umeshaelewa?
Yanakuficha.
Ananificha, sawa. Na kipindi hadi gloves nilikuwa navaa, yaani unajua ile sitamani nionekane yani kama na matatizo, yani unichukulie tu mimi kama wewe yani, umeona? Nikaenda kituo cha polisi nikatoa taarifa, mimi ni mtu fulani nimepata ajali sehemu fulani na sasa hivi ndo naishi hivi, haya ndo mavazi yangu. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano na nyinyi kwamba naweza hata mtu akaja akawa ananishika nataka nifanye chochote kile, ila polisi wanaweza wakanisaidia. Na kweli waliniruhusu na wakanikubalia. Na katika mikoa yote ninayotembea, cha kwanza ile ni kituo tu, lazima niende polisi, sawa. Nikitoka polisi niende kwenye ofisi za serikali za mtaa, umeshaona, niwaelezee, afu ndio niendelee kuishi.
Hali ya wakati tunarudi kwenye nyumbani, maisha pale nyumbani, muonekano wako ulikuwaje? Hata polisi ukienda kujitambulisha ama kwa mtendaji inakulazimu utoe. Akikuona mtu kwa mara kwanza ilikuwaje?
Hapana, kwa sababu kwamba hata kituo cha polisi wananifahamu, yaani kwamba wanajua tangia nikiwa sijapata ajali nilikuwa ni mtu gani, sawa, na sasa hivi niko hivi ni mtu gani, umeshaona. Ila sasa kilichokuwa ni kwamba ule unyanyapaaji katika jamii, yaani kwamba nilikuwa sio kwamba siwezi kuishi nikiwa nimejifunua hivi, ila kwamba wewe sawa unanipokeaje? Kuna zile unaniona sawa unanikimbia. Sasa kwa mimi unafikiri najichukuliaje? Lazima nitaumia. Unaona? Kuna mwingine akikuona yani hata kula mtoto ile, kuna ile hata kula na mtu hataki.
Pengine kwa mtu mzima anaweza akaielewa kidogo. Kwa mtoto mtaani ilikuwaje? Alikuwa hawakimbii hivi labda?
Kwa mimi nilimkubali mtoto kuliko mtu mzima, kwa sababu nilijenga urafiki kwanza na watoto kuliko watu wazima, kwa sababu mtu mzima ana akili, mtoto bado ana akili za kitoto. Kwa kwamba nikimjenga yule kisaikolojia, sawa, nawezekana, sawa, nikielewana naye, sawa, alafu wewe ukanifanyia unyanyapaaji, sawa, kunitenga, kunichukulia muuni, kunichukulia mwizi, jambazi, sawa, ukiniona mimi niko na watoto, sawa, wewe mwenyewe utajishtukia tu, sio kweli, sawa, kwa nini nifanye hivi?
Daniel, na kabla hatujaongea lengo hasa, maana ulikuwa kimya muda mrefu hivyo la kujitokeza pengine sasa hivi kwa vyombo vya habari, lengo lako ni nini hasa? Hem, niambie, wataalamu wanasemaje? Unaweza ukapona kabisa kwa hali yako ukarudi kama hali ya zamani?
Kwa mimi na asilimia 85 za kupona, ndio asilimia hizo ninazo, ndio. Na pia naamini kwamba Mungu kuniacha mimi hai ni fundisho la mtu mwingine na mwingine na mwingine, kwamba alifanya ili binadamu wajue kwamba kuna Mungu.
Sawa sawa. Nilisikia mwanzo mdomo ulikuwa pembeni zaidi, na sasa hivi pua hapo tumeona zimeziba hiyo. Kuna nini hapo?
Alifanyia operation, huo mdomo ulikuwaga huko pembeni na hii pua ilikuwa ipo mpaka sasa hivi napumulia tu mdomo, naulia mdomo. Nikilala mimi yani kwamba nafuata simba,
Sasa ukilala inabidi usifumbe mdomo.
yani sifungi mdomo, na pia ukoromaji wangu ni zaidi hata simba akikoroma.
Una tatizo la kukoroma kwa sababu mdomo ndio kila kitu, tunapumua nini.
Alafu sasa nikiamka asubuhi unakuta saa nyingine tumbo linakuwa limejaa gesi, kwa sababu si ile kupumua inashindikana. Ila sasa nishaizoea kwa sababu kuanzia nilivyotibiwa mpaka sasa hivi ndo naishi hivi, nishazoea.
Kwenye paji hapo unasema palikuwa na tundu ambalo pengine lilikuwa linatumika kama pua, unasema
Yani kunipaja, umeona hapa hivi, hapa ndo nilikuwa natumia kama nikiwa na mafua, hapa ndo pananisaidia. Alafu kuna
inabidi itoke yenyewe hapo
yanatoka yenyewe hapa, na pia kama kuongea hapa nilitobolewa
kwa shingo.
kwenye shingo. Kwa hiyo Ilibidi nizibe hapa ndo niongee naye. Ndio.
Sehemu gani nyingine ambazo umeungua kwenye uso na kwenye mikono tu au kuna sehemu nyingine?
Na mkononi na hapa hivi.
Na muonekano wa kichwa, sehemu fulani tu ndo kuna nywele hapo. Sasa maisha yanakuwaje? Unaweza ukazinyoa?
Kuna wakati zikifika zinawasha inabidi nizinyoe. Kwa hiyo naendaga saluni, naomba mwenye saluni, yani naenda yule wakati wa kufunga yeye, ila nipishe nijinyoe mimi mwenyewe, mambo yanaenda sawa.
Na unajinyoa mwenyewe?
Najinyoa mimi mwenyewe.
Sawa, muda mrefu pengine tangu pata tatizo hilo, na sasa hivi tunaona unajitokeza kwa vyombo vya habari. Kubwa hasa ni nini hasa? Kwa sababu kila mtu anaweza akachukulia kwa namna ya kipekee. Daniel anataka nini hapa, labda changamoto ama ni nini?
Cha kwanza nahitaji ni fundisho kwa mtu ambaye ana matatizo au ambaye ana matatizo, kwa sababu mimi ni mfano kwa jamii, na kama mimi ni mfano inabidi kwanza nifanye vitu vya mfano. Kwa hiyo kikubwa kwanza, kabla sijapata msaada, kwamba kwanza nionyesheni kwanza kunijali Watanzania wenzangu, mnithamini, kwa sababu moyo unaonesha wewe so na Mtanzania mwingine anaonyesha moyo huo. Kuna mtu anakukera, kuna mtu hadi mpaka nafikiri mtu anakuita zombie.
Zombi.
Unaitwa zombie sawa.
Na hiyo watu katika kukutania au katika hali ya kukupa maneno ambayo yatakuumiza
Yaani kwamba ile si unajua kibinadamu ile labda mmekoseana ile, ila mtu atakutukana vile sawa, lakini bado haukati tamaa, kwa sababu yule kaongea vile kwa sababu ya hasira au kwa sababu ya nini, umeshaelewa. Lakini haipaswi mimi kukata tamaa, ila mimi kufanya mazingira ya yeye kuona kwamba hata yeye mwenyewe sawa bado hajakamilika.
kabisa, muda wote.
Umeshaona muda wote linaweza likamkuta lolote lile. Mimi sasa hivi naishi, japo kuna matatizo, kuna watu wamepata tatizo wakafa.
Na nataka kukuuliza swali kwamba kwa changamoto hiyo ulivyo na kwa maisha ambayo umeishi hapa duniani mpaka sasa, unafikiri kuna mwingine ana matatizo zaidi yako wewe?
Ya, kuna watu wana matatizo. Kwani leo ungenijua bila mimi kuja, kuna watu wana matatizo. Na mimi pia napendaga kuzunguka kuangalia watu wana matatizo, na naona kuna watu wana matatizo. Ila sasa kwanza mimi mwenyewe kwa moyo wangu mimi ni kwanza sitamani kwanza nitembelee gari, sijui niwe na majumba mazuri na nini, hapana. Umeshaelewa? Kwa sababu hivi nitaviacha hata duniani. Ila kwanza niangalie ni nani anapata shida, nani anateseka.
Kwa sasa hivi unafanya shughuli gani Daniel?
Sina shughuli yoyote ile.
Na una plani unaweza ukafanya nini? Pengine mtu anaweza akasema, nataka nimsaidie Daniel hivi. Unaweza ukafanya nini?
Mimi naweza nikafanya biashara yoyote ile ambaye najua kwamba nikiwa na 10,000 ili nitengeneze 20,000 na uwezo huo, kwa sababu biashara nina uzoefu nayo, kwa biashara na uzoefu nayo. Kwa hiyo kikubwa ni mimi mtu wa kunishika mkono kwamba Danieli, hebu njoo mdogo wangu, kaa hapa hivi. Mdogo wangu, umeona sasa hivi haya matofali yanauzwa shilingi 2,000, sawa? Ukipeleka pale utauza shilingi 5,000. Ndio vitu kama hivyo mimi navihitaji.
Sasa pengine ni muonekano tu, kuna maumivu mengine ambayo unayapata mpaka sasa hivi?
Sina maumivu yoyote na uzuri na nashukuru Mungu, yani tangia nikiwa hospitali. Kuna wakati nishalazwaga na kumbukaga ile ndo niliona kabisa Israeli huyu hapa. Unaona hapa hivi huu mshipa mkubwa wa damu ulipasuka. Na wakati huo nilikuwa nimetoka, niliingia saa 5 kuna operation, nikatoka saa 8 ya usiku.
Afu saa 9 niliambiwa ile usilalie mtu. Umeshanielewa? Sasa unajua wagonjwa jinsi tunavyokuwa wabishi, sawa? Mimi nikambizia nesi kakaa pembeni nikaweka mto. Umeshaona? Niliweka mto ikapasuka, damu zikaanza kutoka na dokta yuko mbali ameshaondoka.
Sababu daktari alishakwambia usifanye kitu fulani.
Sasa ikabidi sasa wazibe hapa. Kwa hiyo sasa ile kuziba hapa mimi nikawa kule kupumua nini mambo yote yanakuwa shida. Bora. Yaani mpaka dokta anakuja ile anaziba. Nishachungulia kabisa hivi naona kabisa hapa niko nakaribia kidogo kufa.
Kuna time ulishakata tamaa kabisa ya kuona kwamba basi tena haiwezekani.
Kiukweli mwaka huu ndo nilikata tamaa. Ila miaka yote tangia nipate ajali sijakata tamaa. Ila mwaka huu tu ndo nilikata tamaa.
Hali ya watu wenye matatizo, changamoto kama hivyo, hususan za kimagonjwa, kukaa kimya, unaichukuliaje? Ni sawa?
So sawa. So sawa kwa sababu kama una magonjwa unateseka, tafuta njia mbadala. Nenda sehemu, elezea bwana tatizo hili na hili na hili. So wote unaweza kumfuata tu mtu hivyo akwambia mimi sina hela bwana. Umeshaelewa? Na kutolea mfano, wiki hii iliyopita hii kulikuwa kuna msiba wa rafiki yangu hapa hapo bichi. Alikuwa anaumwa muda mrefu sana vidonda vya tumbo, lakini akawa sio mtu wa kujielezea kwenye jamii ya kwamba mimi na wewe tunakutana hivi, vipi bwana kaka? Fresh bwana. Bwana umekaa kinyonge hivi. Ama tunakula upepo. Umeshaelewa? Kumbe ujala na bado unaumwa. Sina fikia hadi hatua mtu anakuja kutapika damu. Sasa mimi nimetoka kule napolalaga, sawa, niende sasa pale napoweka nguo zangu ili nibadilishe nikafanye mambo yangu. Umeshaona? Namkuta mtu anatapika damu. Sina hela mfukoni. Ila nikasema kwa sababu tunawahi uhai wa mtu. Kama hata ni bajaji itanidai mbele ya safari, ila nimfikishe mtu sehemu husika. Kabla sijafanya kile kitu akatokea. Namshukuru sana yule kaka, ni afande mmoja hivi anaitwa Afande Edo. Alisaidia sana, akatoa ile hela. Tukaenda hadi hospitali. Ila kabla tujafika hospitali, yule jamaa alifia mkononi kwangu hivi.
So hii ni funzo, pengine angesema tangu zamani ingekuwa na matibabu kitambo.
Ila kwamba hiyo kitu ni fundisho kwa sisi, lakini hiyo kitu kwa Mungu kile kilishapangwa. Yaani kwamba kuna wakati nitafikia wewe sawa, utakufa. Kwa yule ndio ulikuwa wakati wake. Umeshaona? Lakini ni fundisho kwa sisi tuliobaki.
Daniel, kabla hujataja mawasiliano yako hapa, pengine kuna watu ambao ulipotezana nao kitambo hivi mpaka sasa wengine wangetaka kupata information zaidi. Unaniambia Dar es Salaam sasa hivi na miaka 2 hivi. Sasa hivi mtu anauliza Daniel anaishi wapi? Mambo vyakula ni inakuwaje?
Mambo ya chakula saa nyingine unaweza ulale ujala. Ukajikuta labda utakula dafu. Unakula dafu, unakunywa maji mengi, hiyo imepita. Na sio mimi tu, familia yangu inayonizunguka pia.
Ishi wapi sasa?
Naishi hapa Coco Beach.
Ishi. Na maana ulali ndani ya nyumba hivi chumba.
Silali ndani ya nyumba, lakini nikikuonesha ninapolala, yaani hata wewe ile uje na rafiki yako mwingine nikwambia kwamba usiku lala hapa, hamwezi mkalala. Yaani kwamba tu yale mazingira kwanza ni hatarishi, yani kwamba sawa, Kuachana na watalishi. Si unajua unasikiaga kubicha majini sijui nini, sawa. Ila mimi siogopi hayo majini, lakini nalala hapo naamini kwamba Mungu yeye ndo ananilinda.
Na vituko hivyo vimbwanga na maajabu ya baharini na ushaviona?
Kuna siku tu ndo nililala niliota nimekabwa. Afu nikakemea sana. Ila baadaye Mungu alinisaidia. Nikaamka nikashtuka ile. Niko kitu somo la kwanza hata nikiwa hospitali nishagoa utaga. Nimekabwa. Afu tukio kama hilo hilo tu.
Mwanzo kabisa ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mwanzo kabla sijapata ajali hapo, nilikuwaga natengeneza masofa. Yaani kwamba nilikuwa ni yani mtu anawaso. Yaani kwamba mimi kazi yoyote ile nafanya. Yaani hata ukija ukiniambia bwana kazoe ule uchafu ule pale. Siwezi kuangalia kwa nini wewe uniambia nikazoe uchafu. Na mimi kwamba nitaenda kuzoa uchafu, sawa, nitachukua hela yangu, nitaoga, nikikaa hivi hauwezi kuamini tena ni yule mwosha uchafu.
Haya. Haya ni ya kijana mwenzetu hapa Daniel na changamoto, lakini naona akiongea kwa confidence na kujiamini kwa kukubaliana na hiyo hali. Kitu cha kwanza cha matibabu wataalamu wanasema ni kukubaliana na hiyo hali. Wangapi wanakubaliana na hali ambazo wako nazo? Ni hapa somo la kujifunza hapa, lakini kwa katika pengine unataka kumpa maneno ya faraja zaidi, ushauri na vitu vinginevyo, Daniel sasa hivi anataja namba yake ya simu hapa.
Ndio, sifuri, namba yangu ya simu ni 06 86 16 26 14.
Nimekumbuka kitu. Swala la wewe kufuta picha zako Facebook, Instagram, nini nini, ilikuwaje?
Ni kwamba baada ya kupata tatizo nikapata nafuu na kujiangalia kwamba hivi nimepata tatizo, hebu nijiangalie kwanza ili tatizo likoje. Si unajua ile yani kama umeenda saluni mwenyewe sasa unaangalia, je, nimependeza, umeshaona? Mimi baada ya kuangalia ile tatizo nilisema sasa mimi ndo mimi. Inabidi kwanza picha zangu zote nizifute, vitu vyangu vyote vya zamani niviweke pembeni. Kuna rafiki yangu mmoja alishaniambiaga, akaniambia kwamba kwenye maisha moyo wako una dustbin. Yaani yale mabaya yote uyatupie kwenye dustbin. Ukiweza kufanya hivyo utaishi vizuri. Ndio.
Brother Daniel, kila laheri katika maisha ambayo unaishi sasa hivi. Naamini Mungu naye anaweza kaleta maajabu yake kama alivyofanya miujiza, tunaweza tukasema kwako hivyo.
Nashukuru sana kaka.
Sawa, ni Daniel Joseph huyo, tukipata experience yake ya maisha ambayo anayaishi sasa hivi kuanzia mwanzo na baada ya ajali mpaka sasa hivi. Kuna kitu kingine umejifunza hapa. Daniel ametoa namba yako ya simu, namba yake ya simu hapa. Shukrani kwa kutufuatilia. Asante sana. Pia utaweza kuona sehemu ambayo anaishi Daniel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.